Mtazamaji wa Baharia TV, tuko hapa eneo la Chitete na eneo hili tupo asubuhi kabisa, ni alfajiri na tumefika hapa kwa lengo moja ambalo nitakufahamisha ni lengo gani linalotufanya tuwe hapa. Lakini ukipiga hesabu umbali wa tulikotoka mpaka tunafika hapa ni yapata kilomita 142 kutoka Mbeya mjini, lakini kutoka mji wa Mlowo mpaka hapa ni kilomita yapata 102. Kilichotufanya tuwe hapa, kilichotufanya tufike hapa Baharia TV leo hii, tutapata kufahamu vitu vingi sana na tutapata kufahamu uhalisia wa jambo moja ambalo ni maarufu sana katika eneo hili. Fuatana nasi mtazamaji wetu, tutakuja kukujuza na tutakufahamisha mambo mengi, na tuko katika eneo ambalo tunatakiwa kuonana na mwenyeji wetu, tunatakiwa kumfikia mwenyeji wetu atufahamishe mambo kadhaa ambayo siku za hivi karibuni yalikuwa yakijadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na majadiliano haya tukaona Baharia TV tukufikishie, tukusogezee, upate kufahamu kila ambacho kiko hapa, uhalisia wa jambo hili katika eneo hili la Chitete. Eneo hili ni eneo maarufu sana kwa uvunaji wa panya. Wao huita jina fulani hivi ambalo tutafahamu kutoka kwa mwenyeji wetu hapa ambaye leo hii asubuhi atatupokea na atatufahamisha mambo mengi sana. Fuatana nasi Baharia TV, tulikwambia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha umesubscribe, umeturn on notification na umelike na kucomment katika YouTube channel yetu kwa kuandika Baharia TV. Nyuma ya kamera yuko Fadhili Ngailo, lakini hapa mtangazaji wako naitwa Baraka Mwakabungu. Karibu sana. Na hapa tuko nyumbani kwa mwenyeji wetu ambaye alikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kutupokea, anafahamika kwa jina la Kawega. Moja kwa moja pengine tupate nafasi sasa ya kuzungumza naye kwa asubuhi hii ya leo, na tukiwa hapa na huyu ndiye mwenyeji wetu. Mzee, kwanza habari ya asubuhi.
Nzuri.
Heshima yako.
Marhaba.
Habari ya Momba?
Nzuri kabisa.
Ndio. Huyu ndio mwenyeji wetu ambaye kwa siku ya leo atatueleza mambo kadhaa ambayo yana utata kidogo na tutapata ukweli wa mambo yenyewe. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Clemence Melisita Siame.
Jina maarufu ambalo tumelipata?
Jina maarufu ni Kawega.
Kawega. Ni mkazi wa hapa kwa muda gani?
Ni mkazi wa hapa, umri wangu ni miaka 82. Ni mkazi mzuri sana hapa Chitete. Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi chote cha miaka 82 uko Chitete hapa?
Miaka kama 20 nilikuwa kwenda kutumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania. JWTZ. Nimestaafu mwaka 70 na 91. Baada ya kustaafu nimekuja hapa kujiunga na kilimo. Sasa hivi nalima pamoja na wananchi wenzangu, tunashirikiana pamoja. Ni kutoka mwaka 70 na 91 ndio nimerudi nyumbani hapa. Ndio.
Na utumishi wako ulikuwa wapi kabla ya hapa?
Utumishi wangu ulikuwa Dar es Salaam. Dar es Salaam, makao makuu ya jeshi. Ndio.
Okay. Kwa hiyo familia yako yote iko hapa kwa kipindi chote hicho ambacho umestaafu?
Familia yangu yote tunayo hapa kipindi ambacho nimestaafu, na wote tunalima kwa pamoja.
Ni kabila gani kwanza mzee?
Mimi kabila yangu ni Mnyamwanga. Ni Mnyamwanga. Ndio.
Na eneo hilo unapatikana Wanyamwanga peke yake ama kuna makabila mengine?
Sasa hivi ni maendeleo, watu wanaongezeka makabila mbalimbali. Mwanzo walikuwa ni Wanyamwanga watupu. Sasa tumeshaongezeka na makabila mengine tofauti.
Kuna fununu ambazo zimetufanya tufike hapa, tumezipata kwamba kuna uvunaji unaendelea hapa, kuna biashara ya uvunaji inaendelea hapa, na kwa lugha nyepesi tu ambayo pasi na kumuunya maneno, watu wa hapa wanadai wanakula panya. Kwanza taarifa hizi kabla sijauliza mengi, ni kweli?
Ni kweli kabisa, ni asili yetu. Ni asili yetu, tunakula panya ambao wanaishi mwituni. Panya mtoro aliyotoroka kuja nyumbani tunamsamehe. Lakini wa mwituni analiwa. Analiwa kabisa, na kwa jina lake tunamuita koyo.
Okay.
Tunamuita koyo kwa jina lake lazima.
Labda hapo umenichanganya na umeniacha kidogo. Unasema kuna panya mwituni na kuna anayetoroka na kuja nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna tofauti hapo.
Kuna tofauti kubwa sana. Wale wa porini ni tofauti, wanakaa kipolipoli, alafu zaidi zaidi wana harufu ya kipoli kizuri sana. Hao wa nyumbani wana harufu ya kimoshimoshi, hawawezi kuliwa. Hawaliwi hawa watu.
Kwa hiyo wanaoliwa ndio hawa wanaitwa koyo.
Wanaoliwa ndio koyo.
Kwa nini wanaitwa koyo?
Wanaitwa koyo kwa sababu ni jina halisi la wanyama hao. Wanaitwa koyo.
Na utaratibu wa eneo hili sasa, namna ya kuwapata ukoje?
Namna ya kuwapata hawa, tunachukua vyombo kama Plastiki. Tunajaza maji nusu. Alafu tunakwenda kuchimbia chini. Inabaki kiasi kama robo hivi. Basi unamwaga chakula kinachotoa harufu pale. Basi wanafuata kile chakula, basi wengine wanatumbukia ndani ya chombo hicho. Ndio asubuhi tunakwenda kuvuna pato la koyo asubuhi.
Kwa hiyo muda kama huu saa 12 ndio biashara inaendelea.
Kwenye muda huo wa saa 12 ndio wamekwenda kuibua sasa biashara yao kuleta nyumbani hapo. Wakishaibua wanampeleka kwenye vumbi kavu, ndio anamgaragaza, anamgaragaza, anakauka, anarudi kabisa kama alivyokuwa mwanzo. Ndio tayari inakuwa kitoweo.
Kwa hiyo mzee wangu, nao unakula koyo.
Na mimi nakula kweli koyo. Ndio asili yetu.
Una ladha gani?
Wana ladha tamu sana. Huwezi kuacha ile nyama nzuri sana ya koyo, huwezi ukaacha kula kwa sababu ina ladha fulani kama nyama ya kuku hivi.
Inafananaje na nyama ambayo imezoeleka? Mtazamaji wa Baharia TV, kunaweza kuwa kuna majaribio ya kula koyo sisi pia hapa leo, kuona ladha yake itakuwaje, kama ambavyo anasema mzee wangu. Mimi pia napenda kuku. Sasa kama ametaja kuku, sifahamu kama nitatoka pasi na kula koyo leo hapa eneo hili. Wanaovuna ni watu wazima tu ama na watoto wanahusika?
Wanavuna watu wazima na watoto nao wanauvuna vile vile. Swala hili ni la watu wote.
Kwa hiyo ni biashara pia, maanake kuna watu wanauza, kuna watu wananunua.
Ni biashara kubwa sana, alafu ukikanga vizuri unapata pesa nyingi tu kutokana na mnyama huyo.
Koyo mmoja anauza shilingi ngapi?
Koyo watatu anauzwa shilingi 500. Watatu watatu. Ukijaza sana utapata hela.
Kwa hiyo mzee wangu, kwa uzoefu wako ukiingia polini kukamata koyo unakamata wangapi kwa siku?
Kama umetega vizuri koyo zako hapo unaweza ukakamata koyo 200, 350 au 400 kwa siku moja tu. Unaweza ukatega hata pipa. Ukavurugia hivi ukakuta pato lako ni kubwa sana kutokana na hilo. Tumejaribu sana wengine wamepata pata unafuu nafuu wa maisha kutokana na koyo. Wamepata unafuu sana.
Na hakuna madhara yoyote yamemtokea mtu kwa kula panya hao aina ya koyo?
Tumeshatembea sana na kuulizia kwa wataalamu wa wanyama, ni nyama nzuri tena ina vitamini nyingi sana koyo. Kwa sababu unakula pamoja na maini yake yote.
Okay. Hebu elezea kidogo, kwa maana yake hasafishwi.
Unapotoka naye kwenye mawindo hayo, wanakuja hapa wanachukua kuni, wanakoka moto, alafu wanamchoma yale magoya yote yale yanaisha. Akishamkosha alafu anampasua kutoa mautumbo yale machafu, wanatupa. Alafu ile nyama yake ile ndio wanaipika. Wakishapika wanatoa, alafu wanaikaanga. Wanaikaanga kwa mafuta. Basi inakuwa ni chakula.
Hapa mmesema mnalima mpunga. Huyu koyo anatumika sana kula na nini? Ubwabwa, ugali.
Kwa hiyo anakula ugali, kwa hiyo anakula ubwabwa, kwa hiyo anakula kwa kila kitu. Anakula. Ni mnyama ambayo hachagui chakula.
Kwa mimi mgeni kwa mfano ndo nafika hapa, mnanitambulisha kwamba hawa ni panya kama naanza kula au mnanipa pasina kufahamu?
Sisi tunakutambulisha kabisa kwamba bwana, chakula hiki ni chakula cha koyo. Kama unatambua koyo ni asili ya panya. Ukisema kwa mgeni tunakula panya, hapana, unasema tunakula koyo. Nakukaribisha kwa jina la koyo.
Kwa maana hiyo ninavyosema panya mimi nakosea.
Unakosea kidogo. Panya ni hapa. Hapa nyumbani ndio panya, lakini nje huko ni koyo.
Kwa hiyo nikimtoa panya hapa nikimpeleka polini ni koyo, sio panya.
Azoee, akishazoea anabadili jina.
Okay.
Anabadili jina.
Okay. Sawa sawa. Naona kuna kitu kizuri sana ambacho kinaendelea hapa. Wako kwa msimu gani hawa koyo? Kwa kipindi kipi sana?
Kwa kipindi hiki cha baada ya mavuno, maana yake walikuwa wazoea kula mavuno kule. Sasa ukishakusanya mavuno kuleta nyumbani, basi ndio anza kusakasaka vyakula, ndio anakuwa rahisi kuwatega pale na kuwanasa.
Okay. Kwa hiyo eneo hili paka hawapatikani kabisa kwa sababu wanaweza kawa wanafukuza koyo.
Paka wapo, hawana shida na kwenda nje ya kijiji, manake waliohamia hapa mapanya, paka wanafaidika. Hawana shida ya kwenda kuwinda polini huku kutafuta koyo. Panya wapo huku nyumbani huku. Panya wanakula.
Na unga unga kidogo.
Unga
Yaani kuunga, kuweka
viungo lazima uweke viungo. Mboga yote ikiwa ukitaka iwe tamu uweke viungo.
nyanya nini.
Nyanya, vitunguu na mafuta vile ya kukaangia. Ndio.
Kuna mazingira yote ambayo unaweza ukatupeleka kwa leo tukaenda kuona namna wanavyovuna?
Nitawapelekeni kule mkaona hasa tunavyovuna koyo na mitego yake, mtakwenda kuifahamu vizuri.
Asante sana. Mtazamaji umemsikia hapa mzee akielezea namna ambavyo koyo wanaliwa na namna ambavyo anajaribu kulitoa jina la panya kutuleta kwenye jina la koyo. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kutambua ni koyo si panya. Lakini ni jamii ya panya ambao wanapatikana sana polini. Wanasema panya wa msituni na si panya wale wa nyumbani ambao tumewazoea kila siku. Utapata kuona ambavyo wanapatikana hawa koyo, na tunaanza safari yetu sasa kuelekea katika eneo ambalo ndiko wanavuna koyo hawa. Fuatana nasi utajua vitu vingi sana pia eneo hilo ambavyo pengine ulikuwa unajiuliza maswali, tunakwenda kujibu hapo mbele. Naona safari ni ndefu kidogo kutoka barabarani.
Safari ilikuwa ndefu kutoka barabarani, safari ilikuwa ndefu na tunaelekea kwenye mtego wenyewe, mtego wa koyo.
Mtego wa koyo. Oh.
Tunaelekea karibuni, tutafika, sio mbali sasa hivi.
Ni maeneo haya ambayo huwa mnavuna hao koyo.
Ndio maeneo haya, baada ya kuvuna mtama kupeleka nyumbani, ndio tunaanza kutega hawa koyo.
Wanapatikana sana maeneo haya.
Wanapatikana sana maeneo haya.
Nini kinawavutia kuwepo hapa?
Kinawavutia sana ni vyakula ambavyo tunaweka kama vyambo. Kwa mfano machicha, tunaweka mahindi ya ukaanga, alafu mnatwanga inakuwa kama unga, basi mnanyunyizia pembeni. Wakati anagombania kula ndio wanafika kuangukia kwenye mtego wenyewe.
Na okay.
Mtego wenyewe ndio huu.
Kwa hiyo ndio mtego.
Huu ndio mtego.
Okay. Nini kinafanyika sana mpaka inakuwa hivi?
Hapa inafanyika kwa ajili ya ulaji wa koyo, ndio wengine wanaangukia mwenye maji mle.
Kwa hiyo hapa wameshategwa, wapo muda.
Tayari wapo ndani wamenaswa humu. Baadhi ya koyo wamenaswa humu.
Kinachofuata baada sasa ya kunasa nini?
Kinachofuata baada ya kunasa ni kuchukua ule mtego kupeleka na kumwaga maji nje na kuchukua wale koyo wale kuwapeleka nyumbani.
Hiki ni nini hiki?
Hii ni machicha.
Haya.
Machicha ya pombe. Nayo ni chakula
Kwa ajili ya kuwavutia.
kwa ajili ya kivuto.
Nini kinafanya sasa tumbukie hapa na asile tu haya machicha pembeni huku tumbukie?
Wanagombania wakati wa giza.
Okay.
Wakati wa giza wanagombania hapa, alafu wanatumbukia wengine huko.
Okay. Kwa hiyo humu ndani humu kuna koyo bwana humu.
Ipo koyo humu.
Naona mmoja huyo.
Mwingine mmoja huyo. Bado mzima.
Mbona wamekaa kama samaki?
Ataonekana vizuri akitoka nje.
Okay. Si. Mtazamaji unaona koyo hapa, kuna koyo mmoja amenasa hapa. Ukimwangalia aise. Ni uhalisia wa kwa hapa mnawaua mkishawakamata.
Sasa tunapigisa chini, alafu tunapeleka kwenye vumbi vumbi kukausha maji yale. Alafu anakuwa na umbo la koyo.
Aha, huyu mmoja ameshakufa tayari.
Amekufa. Labda ndiye alitangulia kuangukia jioni. Wa jioni.
Na kwa nini mbona kama wako wachache sana? Ulisema walikuwa wengi mkivuna.
Wako wachache kwa sababu ya hali mbaramwezi ipo. Kama kuna giza wangeweza kujaa hapa.
Okay.
Manake wanapigania bila
Unaweza kumshika huyu aje juu hapa?
tamshika, kwani si chakula chetu?
Ah.
Ni chakula chetu hiki.
I see. Ah. Kwa huyu ndo koyo.
Chakula chetu. Huyu ndio koyo halisia huyu.
Mbona anafanana na panya wa nyumbani kabisa?
Halisi kabisa, ni kama panya nyumbani, lakini hawa kwa sababu anaishi porini ndio maana tunaamua kuwala.
Mtazamaji, huyu ni koyo, nimebahatika kumshika na mimi leo kama ambavyo unamuona huyu ni koyo, na akishakamilika hapa anakuwa msosi. Waswahili tunasema usichokula siyetwala. Kwa hiyo huku ukanda wa huku tunakula huyu, na leo nataka nifanye majaribio. Inataka moyo kama hujawahi kula, lakini tutafanya majaribio leo Baharia TV tupate kidogo msosi wa koyo katika eneo hili. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni nini sasa?
Kinachofuata hapa sasa hivi ni kupeleka kwenye vumbi vumbi.
Okay.
Kumkausha kausha, atakuja rangi ya koyo, utaiona vizuri tu.
Oh.
Utaiona vizuri tu, kishaiona vizuri ndio anapeleka kwenye moto. Wana nani chomelea yale magoya yale.
Okay. Huyu ni mkubwa kabisa, sio mtoto.
Huyu ni mkubwa. Mkubwa huyu.
Kuna kipimo zaidi ya ukubwa hapa.
Kuna kipimo zaidi, ni wengine wakubwa kabisa. Wakubwa zaidi.
Kwa hiyo hapa mzee wangu ukipikiwa vizuri unatafuna mpaka mifupa.
Msosi hapa, msosi hapa. Mpaka meno yake natafuna haya.
Mambo ya koyo haya. Hii ipo hapa Chitete.
Chitete.
Eneo la Chitete.
Eneo la Chitete.
Ndio umaarufu wake kwa kula koyo.
Ndio umaarufu wake. Hasa Wanyamwanga wote.
Wanyamwanga wote.
Maarufu wao ni kula koyo hii.
Okay. Na hii wilaya iko karibu na wilaya gani ukanda huu? Mtu anaweza kusema tuko mpakani na sehemu fulani kwa urahisi wa kufika.
Sisi tuko mpakani na Mbozi.
Okay.
Tuko mpakani na hapa Zambia.
Ah.
Zambia hapa Tunduma.
Kuna fununu kwamba mmeiga kutoka Zambia mfumo wa kula hawa koyo.
Hawa koyo ni asilia, lakini sisi wenyewe tulitokea huko.
Ah.
Ndio tukahamia nchini huko.
Okay. Kwa asilimia kubwa ni watu wa mpakani.
Watu wa mpakani kwa asili kubwa.
Okay.
Ndio. Watu wa mpakani.
Kama unavyotizama hapa, kama unavyotizama koyo huyu mmoja ameshakamatwa na huyu leo atakuwa anapikwa na anaandaliwa vizuri kabisa kwa ajili ya kuliwa na kupata mboga kama ambavyo sehemu nyingine huenda mnalima maharage, mnalima mboga za kawaida, lakini huku wanavunwa hawa. Mara nyingine Kyela huko Mbeya na wilaya nyingine Rungwe, mara nyingine unakuta watu wanavuna samaki, wengine wanavuna ndege, lakini huku wanavunwa panya. Hakuna koyo. Bwana ananirekebisha, sio panya, ni koyo.
Ni koyo.
Bwana, mimi nikimuona nafikiri kama panya kabisa.
Ni asili yake.
Ni asili yake tu.
Ndio, ni asili yake, lakini huyu ni koyo.
Okay, sawa. Kumradhi, nimetumia neno panya. Watu wa huku kisema panya hawapendi, wanasema koyo. Kwa hiyo acha nitumie neno hili hili la koyo ambao wako hapa. Namrudisha hapa, namrudisha katika sehemu yake ambayo ni hifadhi ni mtego wake kwa sasa hivi. Kwa hiyo huu mtego mnautoa au ndio utaendelea kwa koyo wengine?
Nautoa, alafu naanza kuandaa tena nafasi nyingine ya kutega.
Huu ni mtego wa kwanza wa koyo, tumepata nafasi ya kuuona. Labda mzee wangu niambie, kuna sehemu nyingine ambayo kuna mtego maeneo haya tukaone na wenyewe pia wameingiaje hao koyo?
Tunao.
Uelekeo upi kutoka hapa?
Uelekeo sio mbali sana, ni karibu sana.
Okay, sija nikatumbukia. Kwa hao tunawaacha hapa hapa, tutakuja kuwachukua.
Tutakuja tutachukua. Ni mboga tayari tumevuna hapa.
Okay. Tunaweza tukaelekea katika usawa huu tena ambako naambiwa kuna koyo wengine, mtazamaji, wacha tukaone au koyo wengine ambao wanapatikana katika eneo hili na wametegwa usiku wa kuamkia leo. Wanasema kuwa kuna mvua sana.
Leo kuna mvua ilinyesha sana huku kwa sababu tumekosa mawindo mazuri kwa sababu ya mvua nyingi ile. Ingekuwa hamna mvua tungepata mawindo mazuri kabisa. Lakini hata hivyo tumepata. Ulichopata shukuru.
Kidogo.
Kidogo shukuru.
Kwa watoto walali njaa.
Hawalali njaa watoto.
Kuna koyo wengine hapa bwana.
Mawindo mengine hapa.
Mawindo ya pili haya.
Mawindo ya pili haya.
Okay. Na kwenyewe mmevuna koyo vivyo hivyo.
Tumevuna vile vile.
Okay.
Hebu chukua kijiti hicho tu.
Tutazame koyo hawa pia katika eneo hili. Naona haipigi sauti hapa mic. Off.
Hataki kuachia.
Hataki kuachia, najua kama ndo ni yake hapa.
Ndio labda pona yake.
Hao wazimu wanang'ata ukiwakamata.
Wanang'ata vibaya sana.
Wana sumu.
Hawana sumu.
Hawana sumu.
Wanaupa kidonda tu.
Wanaupa kidonda. Kwa hiyo mna time kuwaua kabla hawajakung'ata.
Tuna time. Kwanza ushamwaga maji tu anabaki pembeni, alafu nachukua mtu na unawatwanga.
Hawezi kukimbia?
Hawezi kukimbia. Sasa amelowana. Amelowana, hawezi kukimbia.
Okay. Mzee Kawega huyo bwana anatupa maelezo hapa juu ya koyo na utaratibu wake. Mimi tayari nishakuwa mwenyeji, nimezoea sasa hivi siiti panya, naita koyo kama ambavyo nimeambiwa na wakosea heshima nikiita panya bwana. Wanatakiwa waitwe koyo. Kama ambavyo umewatizama mtazamaji, huu ni mtego wa pili wa koyo ambao tumekuja kuutizama hapa. Unafanana sana na ule, lakini tofauti yake ni ndoo tu ambayo muonekano wa ndoo hii ni kubwa, ni ndogo kuliko ile ambayo tumetoka katika mtego ule wa kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo unakusanya ni mawindo, baba unapokelewa vizuri nyumbani.
Sahihi kabisa.
Na watoto wanafurahi.
Wanafurahi sana, baba ameleta mawindo.
Inawezekana umefungua kamusi nyingi sana, umekutana na neno koyo. Kwa unajiuliza koyo ni nini? Kabla ukujua maana hiyo bwana, ndio hawa koyo. Na Mzee Kawega anataka kufahamu ni watu gani sana ambao huwa wanatumika sana kwenye mitego hii, yani wanaotumwa kwenda mawindoni?
Wanatumwa kwanza vijana wenye umri mdogo na vijana na wakina mama ndio maarufu sana kwa kutega koyo.
Kuna vijana hapa tutazungumza nao ambao pia waliwahi leo asubuhi kwa ajili ya kuwatega wakoyo.
Maeneo mengine ambayo majina wanayapenda, vitu wanavyovipenda wanayapeleka kwa watoto. Huku pia kuna mtoto anaitwa Koyo, mzazi anaweza akatoa jina hilo.
Wanaweza katoa jina kwa sababu labda mzee wake anapendelea sana koyo, basi mtoto naitwa Koyo vile vile.
Kuanzia leo naitwa Baraka Koyo, na kama ambavyo unaona mtazamaji hapa niko huku. Kuna vijana hapa ambao tuko nao na ni wategaji sana wa koyo hawa. Bwana, mambo vipi?
Safi baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Edwin Eliki Schalwe.
Edwin
Eliki Schalwe.
ni mkazi wa hapa.
Mkazi wa hapa Momba.
Una muda gani toka umeanza kukamata wakoyo?
Toka 2007.
2007.
Yeah.
Alikufundisha nani?
Tulikuwaga tu na wenzangu, tukawa tunaenda polini, nikawa naona wanavyo nini na mimi nikawa naigilizia hivyo hivyo.
Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa hujui nini koyo na
Nilikuwaga sijui, nilikuwaga najua zile za kuchimba na jembe.
Kuna koyo wa kuchimba pia.
Unakuta shimo, hii shimo unakuta kweli la koyo, unachukua jembe unaanza kutifua hivi. Unalifuata shimo mpaka linakoenda.
Okay. Huo ni mtego mwingine pia.
Mtego mwingine huo.
Okay. Unajuaje sasa kwamba hili shimo linaweza likawa lina koyo?
Kwa sababu unakuta nyao zake kwa nje. Unafuatia hivyo hivyo mpaka ndani unakuta kikomo wanaweka kama kambi hivi. Kwa ndani yake.
Umeoa?
Nimeoa.
Wife anakupokea kabisa na koyo.
Kama kawaida. Yeah.
Okay. Siku ya kwanza unaanza kula koyo, baba anakuambia kula koyo. Kwanza ulihisi nini?
Tule tunyama ni tutamu sana.
Okay.
Yeah. Yaani zile mboga ni tamu balaa.
Huna haja ya kufundishwa.
Haina haja ya kufundishwa kwa sababu ukiwakaanga mwenyewe utawatamani. Yeah.
Hakuna vijana ambao wanaoa nje na hapa eneo hili, wakiwaleta wake zao huko wanawapokeaje?
Wapo. Wakiwaleta wake zao wanazoea na ile hali.
Kwa siku ya kwanza anakula kidogo.
Siku ya kwanza anakataa, siku ya pili anakula. Si anajua wenzake wanakula.
Mzee Kawega nilivyozungumza naye anasema koyo watamu sana, wanafanania na kuku. Vipi una
Koyo watamu, yani koyo kama kuku, tuseme kama kuku. Ni watamu balaa, ukiwakaanga utakuta wanamelemeta hivi.
Kule kwetu ukanda wa Kyela wanasema ukila samaki unakuwa na uelewa zaidi. Huku kwenu fununu fununu zinasemaje kwamba ukila koyo kitu gani kinaongezeka mwilini?
Kwanza mashavu yanakuwa makubwa.
Kwa hiyo unakuwa na mashavu makubwa.
Yani unasema wanakwambia mbona umenenepa? Unamwambia ni koyo tu hizi.
Okay. Wewe pia umenenepa. Mashavu ni koyo.
Koyo.
Okay. Kuna kijana wa pili hapa, tutasogea hapa tuzungumze kidogo. Mambo vipi?
Mambo safi.
Naitwa nani?
Naitwa Sikitu Mito Siwale.
Pia ni mvuvi wa koyo hapa.
Pia ni mvuvi wa koyo, ndo mtegaji wa koyo.
Mimi nataka nikuulize swali la kizushi. Kwa nini namtumia jina la panya mnasema koyo?
Kwa ajili ya asili ya babu zetu wa nyuma huko ndo ametupa hilo jina la koyo.
Kwa ukisema panya unakuwa kama umedharau chakula.
Hapo mtakuwa umedharau. Kwa jina lingine tunaitwa samaki mchanga.
Samaki mchanga. Bwana, usikia hiyo inaitwa samaki mchanga. Kusini. Okay. Kwa hiyo okay, na napata pia kutoka kwa Mzee Kawega hapa, na Mzee Kawega ametuambia mambo mengi sana ya msingi kuhusu koyo. Labda wewe binafsi una watoto ambao wanakuwa, unatumia mbinu gani wa kuelewa kama hawa ni koyo na si vyakula vya ajabu?
Hao watoto pale nitakapokwenda kule nani, nitakapoenda polini, nikirudi na zile koyo, wakiziona kwamba oi baba ni hizi nini, nikamwambia kwamba hizo ni koyo watoto. Anasema koyo nini ambazo zinatoka wapi tena? Nikasema polini huko nyetu watoto njoni tu tufanye nani mchakato wa kula, mpeni mama yenu afanye mambo. Akizikisha zikaanga hizo ndio itakuwa mboga.
Ni sehemu gani ya koyo katika mwili wake ambao unaona ni tamu na unaipenda sana?
Sehemu ya nyuma nyuma ya steak ile.
Steki kwenye kipaja hiki cha pembeni. Kwa hiyo unakula sana hicho.
Hicho ndo kizuri baba. Kuku ikasome hapo.
Wife akikuwekea hicho fresh kabisa.
Yaani hapo ndo atakuwa amemaliza yote.
Mambo ya koyo hayo mtazamaji, kama ambavyo unaona tumepiga stori na watu wengi sana kujua ukweli na uhalisia wa hawa koyo ambao sasa hivi wanavunwa, na hii ni asubuhi. Ili ufanikishe haya yote haya yawezekane, ni lazima na sharti ulale eneo hili ili wapate koyo hawa asubuhi. Sisi tumefika jana jioni na asubuhi hii tumekamilisha namna ya kuwajua hawa koyo na namna ambavyo wanaanda. Kwa hiyo tunafanyaje kuwatoa hapa? Labda tuonyeshe kidogo na tufundishe namna ya kuwatoa, kuwaopoa sasa.
Hapo ndo tunafanya mambo haya. Haya.
Natoa toa hivi naweka pembeni kidogo. Okay.
Chakula chake hicho. Alafu ndo unafanya. Hapo ndo tunaibua mtego wao.
Okay. Okay.
Wanakuwa ishatolewa kwenye mtego.
Hapo ndo tayari hapo.
Okay. Na ndoo lazima iwe nzima inahifadhi maji.
Inahifadhi maji.
Kinachofuata baada ya hapa ni nini sasa?
Hapo ni kumwaga.
Okay, unaweza kufanya tu tuone.
Mwaga pole pole. Watakimbia, watatoroka.
Hawezi.
Hawezi wana baridi.
Na wako wawili tu leo.
Wako wawili tu hapo.
Kinachofuata sasa ni nini sasa baada?
Hapo ndo ukishika nani? Hapo ndo ukifanya hivyo ndo namuua kwa staili hii hapa.
Ah.
Hapo tayari.
Tayari anakuwa ameshakufa.
Hapo tayari ameshakufa.
Hawaharibiki sasa?
Haribiki.
Ah.
Ndo nafuata na mwenzake sasa.
Ah.
Hapo ndo tayari.
Ah. Kwa hiyo wakiwa 200 wote wanatakiwa ufanye hivyo.
Wao natakiwa watafanya hivi na wengine utakuta wamekufa humo ndani.
Baada ya hapo kinachofuata?
Ndo hapo ndo kuwabeba sasa, ni kuwarudisha kwenye ndoo, unapeleka kwenye mbao vumbi ile ambayo haijaloana.
Sasa si mnakula vibudu, anakuwa ashakufa wenyewe.
Hapana. Ambao wale ambao wali vibudu, wale ambao wanakula vibudu ndo tunaweka wale ambao wamekufa. Ambao ni wazima ndo tunaenda nyumbani nao ni wazima vile vile.
Unafanya biashara pia, unauza ya wakoyo kama wakiwa wengi.
Tena ndo biashara hiyo.
Sehemu gani mnauzia?
Lozi.
Pale palipochangamka kidogo.
Hapana, jana hapo baba.
Wapi?
Hiyo lozi ya nani huko Makamba huko kuivuka Makamba.
Ah, kuna unauza mmoja shilingi ngapi? Mfano kama huyu shilingi ngapi mmoja?
Kama 200 200.
Ana kama mzima bado huyu. Anataka kukimbia hapa.
Shakufa huyo baba.
Huyu 200. Na watu wananunua.
Ishawaambia kwamba jamani nina mboga tayari.
Mwenyewe anajaribu bwana kumuua mmoja, hajafa vizuri huyu. Hapa ameshakufa tayari. Na huyu mmoja shilingi 200. Kwa hiyo wakiwa hawa 20 ni shilingi 4000 ambao unapata kwa pesa taslimu ya Kitanzania. Unaweza ukajiendeshea uchumi kwa kuuza koyo tu na ikawa inatosha na kutosheleza. Lakini kama unapenda kula unaweza ukaenda kula na familia yako na usiuze, kwa mujibu wa wenyeji wetu ambao tumewapata leo hii. Kwa hiyo unaweza ukala mfululizo hata wiki nzima, kila siku unakula koyo rafiki yangu.
Kila siku naweza. Sababu hiyo mboga baba. Yaani sikuku ikasome ndani hapo.
Kwa maelezo aliyotoa mimi mwenyewe pia naona hamu ya kupata kula kutokana na vile ambavyo wenyeji wangu wamenisimulia hapa namna ya kuwapata hawa koyo na namna ya kuandaa hawa koyo kama ambavyo mtazamaji umepata kuona na umeona vizuri kabisa. Tunaenda kwenye vumbi kavu eh? Tuonyeshe hapa. Hii vumbi kavu kidogo. Hii unaweza tuonyeshe kinachofuata baada ya hatua hiyo. Kwa unaweka hapa.
Kinachofuata ndo tunaweka hivi. Fanya hivi.
Okay. Utakuja kuona hatua ya mwisho inakuwaje, namna ya kuandaa koyo hawa.
Paka kaa koyo.
Ah. Naona wanabadilika pia hata muonekano wake kidogo.
Ile kama nini mara tano tu hivi.
Ah.